Yes, mambo vipi? Mshabiki wa Simba yeyote ambaye atasema Feisal walikuwa hawamuhitaji, huyo ni mwongo. Yaani yeyote, kwa sababu sasa hivi tunajua Feisal amesajiliwa, ameongeza mkataba ya Azam. Sasa wapo washabiki wa Simba ambao wasikie pembeni wanasema kwamba hatukumuhitaji. Uongo. Gharama ilikuwa kubwa, ndio kitu ambacho walishindwa, lakini kumuhitaji walikuwa wanamuhitaji. Yaani walikuwa wanamuhitaji haswa, kwa sababu mimi nikwambie, nimepokea message, simu nyingi kuniuliza watu, Feisal anatambulishwa lini Simba? Feisal anatambulishwa lini Simba? Leo hao hao ambao walikuwa wanipigia simu wanasema oh, Feisal tulikuwa hatuna mpango naye. Ah, huo ni uongo. Washabiki wa Simba wameumia vibaya mno Feisal Salum kusaini mkataba mpya Azam. Yaani wameumia vibaya mno. Sasa jiulize, hizi gharama ungeziweza? Kwa mwaka bilioni 1 mungeweza kumpa yule mshikaji? Kwa sababu Azam anampa bilioni 1, nyinyi mungeweza? Na ukitizama Simba wapo wachezaji ambao wana range kuchukua mshahara milioni 10, milioni 20. Maana yake unajikuta kwa mwaka ulipe zaidi ya bilioni kadhaa. Mungeweza? Kwa maana hiyo washabiki wa Simba wote mnaosema oh, Feisal tulikuwa tumuhitaji, uongo. Gharama yake ilikuwa kubwa, ndio mlichoshindwa. Lakini gharama yake ingekuwa kawaida, nyinyi mngemsajili. Lakini nasikia watu leo mnasema tulikuwa hatumuhitaji. Kama sisi tulikuwa tunamhitaji Feisal tungempata wapi? Sio kweli. Gharama ya Feisal kutoka Azam kwenda klabu nyingine ya hapa Bongo ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana ambayo kiukweli kutoa kwa mchezaji mmoja tu huwezi. Yaani gharama ya Feisal unasajili wachezaji watatu wazuri kutoka Kongo, Zambia, hata Kamerun, watatu. Yaani umpe mchezaji mmoja milioni 50 kwa mwezi. Haiwezekani. Sikuona timu ambayo ilikuwa na uwezo wa kufanya hiko kwa hapa za kibongo. Sikumuona Simba kwa sababu gharama ya Feisal imekuja kutangazwa baada ya kuanza Chani. Kwa sababu Chani ilipoanza tu Azam akaanza mazungumzo na Fei. Na ndipo demand za Fei akaziorodhesha kwamba anahitaji mshahara kiasi fulani, signing fee kiasi fulani. Watu wakaijua kwamba oh, anahitaji milioni 50. Anahitaji, na Simba ndo hapo alipogaili. Baada ya kuona hivyo akaona si tutaweza kweli. Wakashindwa. Wakashindwa kutoa hiyo hela. Kwa maana hiyo Simba, mashabiki wa Simba wameumizwa sana na usajili wa Fei Toto kwenda kubaki Azam, kwa sababu walikuwa na expectation kubwa kwamba msimu huu Feisal ndani ya nyumba. Yaani walikuwa na expectation hiyo kwamba ukikutana na shabiki wa Simba, mwanangu pale kati na Feisal, hapa na nani, na Soa anatoka nani. Alafu leo Feisal hajaja, useme ulikuwa uumii. No. Sio kweli. Simba wanaumia vibaya mno kumkosa Feisal Salum. Na niseme ukweli, kwa timu za Bongo Afrika Mashariki hakuna timu ambayo haiwezi kumhitaji Feisal. Kila timu lazima inahitaji huduma ya Feisal. Kwa nini? Kwa uwezo wake, talent yake ni kubwa, uwezo wake ni kubwa uwanjani. Kwa maana hivyo mimi niwapongeze Azam kwa kumbakisha na kuimarisha kikosi chenu. Sasa Azam tuone basi mabadiliko. Tunataka tuone ubingwa mkichukua, kwa sababu mna kocha bora, mna wachezaji ambao mmesajili wazuri. Kipi? Kama Simba na Yanga wanaloga nje huko, nyinyi mnashindwaje wakati pesa mnazo? Labda mnaweza kusema hawa tunalogwa. Ni pesa mnazo za kutosha tu, nyingi tu. Washindwaje? Kipi? Fiti na kuwaunga nani? Marefari. Nyinyi hamna hela ya kuwaunga marefari? Kama mnaweza kumpa mshahara mchezaji mmoja milioni 50, mtashindwa kuwapa laki mbili mbili ya marefari? Tunachohitaji Azam, mnasajili, mpambane kweli kwenye ubingwa, mchukue ubingwa.
Hataki kuona kila siku nyinyi mnakuwa mnasindikiza tu. Mnasindikiza tu. Sasa inakuwa faida haipo. Faida ya kusajili kutoa mapesa mengi inakuwa haipo. Itakuwa sasa nyinyi mnamwaga pesa sasa. Sio mnasajili, mnamwaga pesa ambazo ni bora mngezitumia kwenye mambo mengine. Kwa sababu huwezi ukambakisha Faisal, signing fee peke yake ya Faisal milioni 800. Signing fee si matangazo ya Azam si milioni 200. Mshahara milioni 50. Mchezaji kwa mwaka anagharimu bilioni 1 na pointi zake. Mchezaji mmoja tu. Bado wachezaji ambao wanalipwa milioni 15, milioni 20 Azam wapo kibao. Lakini ukija kwenye matokeo uwanjani, nothing. Tatizo liko wapi? Hakuna kitu ya uwanjani, hakuna kitu. Kila siku mmekuwa mnasindikiza. Sasa hii itakuwa sasa wachezaji watakuwa wanachokifanya wanakuja kuchuma hela wanaondoka, wanachuma hela wanaondoka, lakini nyinyi impact hakuna. Kwa sababu timu inatengenezwa ili ichukue makombe. Ikichukua makombe inaongeza brand. Brand ndio itapelekea kupata endorsement nini kubwa. Sasa kama nyinyi hamchukui makombe, brand inakuwaje? Hakuna brand. Kwa maana hiyo hata endorsement ambazo mna expect labda mpate mnazikosa. Leo nenda kwenye klabu ya Man City. Man City ni klabu ya kawaida sana nani Uingereza ilikuwa. Lakini sasa hivi katika big club Man City ikiwemo. Kwa nini? Baada ya kudominate kwenye ligi ya pale Uingereza, wamepata washabiki wengi, value ya klabu imeongezeka, na sasa hivi wanapata endorsement kama wanazopata hizi vilabu vingine Manchester, Chelsea, Liverpool, Arsenal. Umeona? Kwa nini makombe? Wachezaji wazuri wanao, value yao imepanda. Sasa iwe mpaka kwa Azam, wachezaji wazuri wapo, wanasajiliwa every day. Kwa nini value isipande? You see? Kwa nini value isipande? Mnafeli Azam. Inabidi sasa ni wakati sahihi sasa. Hakuna no way. Sasa hivi inabidi kwa njia yoyote muwe mabingwa. Kwa njia yoyote nyinyi mnatakiwa muwe mabingwa. Kwa sababu ubingwa wenu ndo value ya Azam itaongezeka. Lakini kama mko mabingwa value inaongezeka wapi? Badilikeni. Kama tatizo uongozi, basi uongozi timu wenu. Wachezaji kwa sababu bora kila siku wanakuja. Kama tatizo uongozi, uongozi timu wenu. Hakuna kingine. Kocha huyo, kocha wa ngazi bora kiafrika kabisa.